Vijana power! Power! Vijana power! Power! Bana, maoni yangu ni kwamba sisi vijana kama Mumias West na wana bodaboda, ningependa kuongelea kwa upande wangu, upande wa governor.
wana bodaboda
Governor Fernandes Barasa. Governor, sisi tulikuchagua Kakamega County kuwa kama gavana wetu. Na maneno yenye unatufanyia saa hii si maneno ya yenye ulituahidi. Wewe saa hii umesahau maendeleo, kazi ni kuhangaishana na kijana wetu Rashidi.
Kusumbua mheshimiwa.
Kusumbua mheshimiwa wetu. Gavana, kitu ya kwanza ulituambia maendeleo utatufanyia. Mpaka saa hii hakuna kitu umetufanyia. Barabara kutoka Mumias kwenda Indangalasia ulisema ni wewe. Lakini hiyo maneno tulikuja tukagundua ni ya World Bank. Hakuna kitu unatufanyia. Ni maendeleo gani tulikuchagua utufanyie? Kama ni maendeleo yote hapa Mumias, Oparanya ndiye atufanyia. Wakati Oparanya alitoka aliacha kile kitu ikiwa sawa. Si ni kweli vijana? Saa hii Mumias hauwezi tembea usiku, my friend. Kila mahali ni giza. Tuko na governor.
Ni giza bwana.
Mataa Oparanya alituwekea lakini haziwaki.
Haziwaki.
Ukienda wewe ati mara sijui tokeni, sijui nini. Na ni giza Mumias ni town. Mumias ni town. Ni gavana mgani mwenye town yake iko kwa giza? Ukiangalia hata ile taa yetu pale, angalia hiyo ni ya Kamko, na angalia vile iko. Haiwaki. Watu wanatembea usiku, wanaibiwa. Mtu akitoka kazi hata saa 2 kwa giza anapigwa tisa.
Hata juzi gavana
Na wewe gavana huko. Wewe mwenyewe ulikuja hapa kwa level 4 ukatuambia ulikuja hapo usiku sijui ukipatrol Mumias, ukatuambia Mumias ni giza. Sasa hii imesha sijui miezi ngapi, karibu hata mwaka. Mpaka saa hii hatujakuona. Ulisema Mumias ni giza. Kwa nini uliona Mumias ni giza huwezi tuwekea light? Wamama wanaumizwa huko, wananyang'anywa vikapu, ukiangalia wazee huko wanaumizwa, mang'ombe zinaibiwa, nini zinaibiwa.
Tunataka akuje kwa wananchi.
Wacha tukwambie kama sasa sisi wana Kakamega County, haswa wana vijana wa Mumias West, tunakuambia na tunakuona. Kama hutazingatia ahadi ambazo ulituahidi, tunakupangia siku ya maandamano pia wewe.
Gavana, mimi niko na maneno yangu kidogo. Mambo ya bodaboda, mama nyanya na watu wenye wanasumbukana kwa kutembea kwa miguu, wewe wananchi wanaumia kwa sababu yako. Na wewe kama we ni gavana kwa wa hii Kenya unasaidia wananchi. Inafaa hiyo barabara ya Matawa ulisema miezi 8 inafaa iwekwe lami. Tu kuona lami ikipita. Bado haijapita. Sasa wewe contractor alikula pesa ama sijui mlikula na yeye.
Alikula na yeye.
Sasa wewe nataka utusaidie barabara ipite lami kwa miezi 8. Saa hii miezi 12 zinaenda. Na sasa mimi nimekuambia kama governor na wewe ni mheshimiwa wetu. Saidia wananchi. Saidia wananchi.
Haya. Sasa tunashukuru sana majenzi kutokea kwa bunge la wananchi na mniona pia vile mambo inaenda, si ndio? Tunataka tukaribishe chairman vile mnamjua pia anataka
Vijana oye! Vijana oye! Mimi kwanza nataka nianze na rais wetu wa Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nimeona umeteua mawaziri, lakini kuna makosa kidogo tena umefanya leo. Kosa la kwanza, hapo mahali pa CS wa finance, hapo mimi nimeonelea ungeweka Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Kabisa.
Wewe huwezi chukua mtu kama John Mbadi ambaye hajafika hata kuwa waziri wa finance, umeenda umepeana finance imeenda huko Nyanza kwa sababu kufurahisha Raila Amolo Odinga.
Hapo ni ukweli.
Na kitu cha pili, ukiona mtu kama Murkomen, Murkomen haingefaa rudi kwa hii wizara, Mheshimiwa Rais.
Kweli kabisa.
Juu mtu wa kwanza kufanya Gen Z kuanza kuhangaisha Kenya wakiandamana ni huyo Murkomen.
Murkomen.
Alafu wewe bado umekuja umemrudisha kwa hiyo waziri na umempatia minister wa sports.
Unaona?
Na hata hajaicheza mpira.
Na hakuna kitu ameifanya, hakuna kitu alifanya wakati alikuwa waziri wa Sisi rais hatuna shida na wewe, lakini ukiendelea kufuata huo mwelekeo, sisi kama Gen Z, sisi kama vijana hatuna option bali tutarudi kwa barabara.
Kabisa.
Hapo mahali inafaa uangalie. Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ndio alikuwa inafaa yuko kwa finance. Tukirudi kwa gavana wetu wa Kakamega County, Baraza, hakuna kazi unafanya.
Hakuna.
Wewe Baraza, tangu upewe kura, tangu upewe kiti cha ugavana, kitu ambayo umefanya cha maana hapa Mumias ni kubeba soko kutoa hapa kupeleka Shakahola. Hiyo ndio kitu ya maana ulifanya.
Shakahola pale
Hiyo peke yake. Baraza unatuhangaisha. Baraza unatuhangaisha. Baraza, bodaboda wetu wanahangaika, mama mboga wetu wanahangaika.
Wanateseka.